Level ya Prince Dube, namna ambavyo watu walivyomweka na namna ambavyo Yanga ilifanya jitihada kumpata, tunaamini kwamba kuna aina ya chance ambazo anazikosa. Kiukweli anapaswa kupandisha soksi zake juu. Clear chance, kwa mfano leo, clear chance ambayo katika hali ya kawaida hutegemei kwa level ya mshambuliaji kama Dube anaweza kwenda kuitupa, na ameitupa. Na mbaya zaidi, si mara ya kwanza, imekuwa kuna muendelezo wa hili. Kwa hiyo kwangu mimi nakubaliana na Shafi kwa maana yoyote ana jukumu la kufunga. Na sometimes unaweza ukatengeneza mtindo wa uchezaji kwenye timu. Wakati mwingine sio ajabu kwamba unaweza ukakuta, kwa mfano nakumbuka hata situation ya ile Liverpool ya Salah, Firmino na Mane. Licha ya hawa watatu ambao ukitazama mara nyingi magoli yao yalikuwa yakitokea pembeni. Bobby Firmino anaonekana yeye ndio mshambuliaji wa kati kwenye mfumo, lakini sio mtu ambaye alikuwa anaofa idadi kubwa ya magoli, kwa sababu mtindo wao wa uchezaji ulikuwa unaruhusu magoli kutokea maeneo mengine nje ya eneo lake.
Anafunga sana.
Lakini shida ambayo inakuja hapa sasa kwa Dube ni pale ambapo watu wanaona clear chance alafu inapotea.
Dube ni clinical finisher.
Swali.
Wewe ni shabiki wa Azam.
Sasa
Ndio. Ametoka kwenye timu yako Azam. Kuna kitu ambacho alikuwa anakifanya Azam, alafu amekuja Yanga imekuwa tofauti. Au Mene amekosa magoli mangapi akiwa Azam?
Sasa mimi ni kweli mengi.
Ni mengi, si ndio? Si mengi kakosa.
Ni kweli.
Kwa hiyo point yangu ilikuwa nini? Wakati akiwa Azam, Dube ni mchezaji ambaye anapenda kucheza akitokea pembeni. Ili aweze kuwa comfortable, anapenda atoke pembeni au anaingia, anakuja kutafuta engo akevu, si ndio?
Anaingia ndani.
Yeah.
Sasa kwa mfumo wa Yanga, hiyo namna anavyo hiyo style yake ya uchezaji inamwalau yeye kucheza kwa staili hiyo, au kuna mwingine ambaye yupo anacheza kwa mfumo huo kwa staili hiyo kwenye position hiyo? Kwa hiyo yeye analazimika asimame juu. Je, ni mchezaji wa kusimama kweli?
Hapana.
Si ndio? Kwa ndo kile ambacho nilichokuwa nakisema kwamba Mayele alikuwa anaweza kumanage kusimama kama topman na asiwe na papara na asione kwamba anakosa kwa yeye kushindwa hata kutogusa mpira kwa dakika, yuko uwanjani mpira ugusi kwa dakika 10.
Yeah, true.
Yeye kabaki kwenye eneo lake, anawacha watu wanafanya vurugu. Si ndio? Je, Dube anaweza akasimama kama topman? Kwa sababu Yanga ina watu ambao wanacheza kutoka kwenye flank.
Kwenye pembeni, yes.
Hawezi kwenda kule kubanana na Mzize. Aende kubanana na nani na Pacome, si ndio?
Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kinaweza kumtoa mchezoni mchezaji, kwa sababu mwisho wa siku tunafahamu timu za Kariakoo hizi. Timu za Kariakoo unazijua Dauda. Mtu unatoka kwenye
Ni swala la wakati tu. Kwa mfano wakati mwingine goli haliingii tu. Kwa mfano ile goli la leo, ile nafasi uliyopata leo mpira ulikataa kuingia tu wenyewe.
Ulikataa.
Ulikataa tu kwa sababu alifanya kila kitu perfect kabisa.
Au Dube mchezaji wa mechi kubwa.
Akaweka goli, mpira unakwenda unaingia ukakota kona.
Na mimi naamini kitu kingine pia ambacho inawezekana sasa hivi kimekuwa kama kwa jicho la kawaida unaweza ukaona kama mapungufu ya Dube labda yanaanikwa sana, lakini ni kwa sababu pia ya matarajio
Ni kwa sababu expectations.
Matarajio makubwa.
yamewekwa makubwa sana kwamba pengine watu wanaamini kuna 20 plus goals kutoka kwa Dube msimu huu. Kwa hiyo anapocheza mechi 3 4 hajafunga, kuna namna watu wanaanza kumtafsiri tofauti. Lakini pia hata naangalia alivyokuwa Azam, kiwango cha nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa na kiwango cha nafasi ambazo zinatengenezwa ndani ya Yanga ni vitu viwili tofauti. Inawezekana uchache wa nafasi ambazo alikuwa anatengenezewa ulikuwa unaficha pia hili pungufu ambalo tunalizungumza sasa hivi.
Sure.
Sasa hivi hakuna uhaba wa yeye kutengenezewa nafasi, na ndio maana kila siku watu wanapata sababu ya kumsema vibaya. Hakuna mechi ambayo hapati clear chance. Karibu kwenye kila mechi ukiangalia kwa mechi za hivi karibuni inapatikana nafasi inayofanya watu wapate sababu ya kumzungumzia. Kwa hiyo kwa upande mwingine swala la subira ni muhimu, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza nafikiri hata Gamondi alishawahi kuzungumza wakati fulani kwamba pamoja na yote, lakini tukumbuke Dube alipita katika kipindi kirefu ambacho alikaa pasipo kucheza mpira.
Okay.
Na mfano Mayele first season. Yaani Mayele alikuja ku click second season.
Even hata season yake ya kwanza aliwasha sana.
Season ya kwanza alikuwa vizuri.
Na mechi yake ya kwanza ilikuwa ni mechi ya alifunga goli na Simba.
Yeah, of course.
Mechi ya Simba.
Akamake a statement.
Yeah.
Si ndio? Na ile mechi ya kombe la mechi ya ngao ya jamii.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Akamake a statement. Lakini nazungumzia ile Mayele ambaye anakuja kuwa top kabisa ile.
Msimu wa pili.
Ni msimu wa pili. Huyu mfungaji bora Ki.
Stefano Aziz Ki msimu wa pili pia.
Msimu wa pili.
Unakumbuka Aziz Ki alivyokuja, expectations za watu kwa Aziz Ki, huyu Aziz Ki wa ASEC, Aziz Ki wa Simba, anakuja Yanga.
Yeah. Nakumbuka. Yeah.
First season wakati anaanza, matarajio na kilichokuwa kinatokea tofauti.
Tofauti.
Lakini wakati mwingine sisi mashabiki na waandishi tunakuwa na haraka sana.
Ni kumpa muda.
Tunakuwa na haraka sana. Kwa mfano, wachezaji wengi ambao pengine wanakwenda, hata huyu Mayele alipoenda kule Misri, unajua amestruggle sana.
Yeah.
Yeah, sana.
Lakini mwisho wa siku akaanza kuperform mpaka amewapa nafasi ya pili pamoja na taji la FA kule.
Huyu hapa. Na kombe.
Na amekuwa mfungaji namba 2 katika magoli katika season ya kwanza, performance kubwa.
Yeah.
Lakini kwa round ya kwanza kila mmoja alisema hivyo. Wachezaji wengi wanakuwa hivyo. Kwa hiyo kwa Dube amekaa nje almost miezi 6 hajacheza mpira.
Kabisa. Yeah.
Anakuja hapa sasa hivi anastruggle na Yanga, ushindani wa Yanga nadhani unauona pale mbele, kila mmoja anataka ajihakikishie nafasi. Kwa hiyo ndio hivyo, pengine swala la muda linaweza likawa hakimu mzuri sana kwa hili ambalo tunajadili.
Okay. Bado nitarejea kwa ajili ya kuendelea wadau wanatuma maswali yao hapa kuhusiana.